Vipi kiongozi? Sema one term. One term. Sema one term.
We. We.
Kwa unaogopa kusema one term? Waogopa? Si mimi nakuaminia wewe jemedari, mkurugenzi mkuu wa majeshi.
Eh?
Sema one term.
One term. Lakini saa ingine nyinyi hata nyinyi mko na vituko. Eh, amsikii mnavunjwa miguu.
Pezo. Ati ulisema kuna watu wataenda wapi?
Na kuna watu wataenda jehanamu.
Na wewe ni mmoja wao.
Kubwa. Commander in Chief. Hivi umesikia kuna jamaa anasema ati watu wapigwe risasi ya mguu? Hata ukisongelea police station tu, haijalishi umeenda kutoa ripoti gani, pigwa risasi ya mguu.
Tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Wacha nipige ule waziri alisema watu wauawe. Uko wapi waziri?
Si ndiye yule pale? Kwani huoni siku hizi?
Uko wapi?
God have mercy.
Kula hiyo. Wewe unataka watu wakufe, watoto wa watu wakufe, fiwa wewe na ukufe wewe.
Mimi ninatoa ushauri tu kwa polisi, wasituue wala wasitupige risasi ya miguu. Afadhali watushike tu, maana kotini watakuwa peke yao. Hata mwenye amewaambia watupige risasi ya miguu ama kutuua hataonekana kwa koti. He, waulize wenzao wataambia.
Obey polisi sana. Tuko kwa kipindi kigumu sana.
Hiyo ni ukweli.
Ni vile tu hawa wachochezi wanasema ati ua watu.
Si ndio?
We nyamaza, hujatajwa.
Akiua watu hataenda kwa mama yako, akimaliza kazi akienda retire atakuja kwetu Murang'a hapo, na tulikuona ukiua watu. Akiretire hataenda kwenyu, ataenda kwa watu wa kwao, na walimuona akiua watu. So wachochezi, muache uchochezi. Hiyo ofisi umeikuta juzi tu, na we ni mtoto mdogo. Relax. Sababu mkipata hiyo ofisi mnaonaka kama nyinyi ndio mmefungua government. Ilikuwako ya Moi, Kenyatta, zinaendaga hivi tu zikija. Sasa ukipata hiyo ofisi usichukue kama Kenya ni yako peke yako.
Pangale, mapangale.
Ongea tu na wananchi kwamba usisahau ile mioyo ilikufa, kanisa zikachomwa. Mungu anasema hiyo damu bado inalia. Some of the things needs your decision.
Yes. Wacha nikwambie, hiyo ni ukweli.
The knowledge you have will help you to go far.
Sasa Apostle Ng'ang'a, unataka tumchague nani kwa uchaguzi ujao awe president?
Mtu kama Matiang'i.
Ah, salale. Na deputy je?
Awe deputy. Na mtu kama Ng'ang'a awe kwa hapo kwa Matiang'i.
Kenya, Kenya sijui itakuwa imeenda wapi.
Waweka kwa mabox tu watume China.
Once you consume bangi, you just become a cabbage.
I think wewe Ng'ang'a ndio unamfanya Aore aanze kusema dunia inaisha tarehe 2. Hata kama haikuisha, lakini uchochezi wako vile unasema kuwa president, itaisha kweli.
Dunia tunaishi saa hizi tu.
No.
Owuor amesema inaisha tarehe 2.
Hiyo ni ukweli.
Ni ng'ombe ya wapi? Owuor hapo, ai, wewe umezeeka. Owuor, uko na miaka ngapi? Naona hiyo usee unyoe hizo ndevu. Unajua labda zimemvuta, ni zito. Uone siku hizi anafunga kitambaa juu.
Really?
Sababu ni nzito. Saa ingine wasee hawa muangalie uone huyu pressure iko juu.
Kwa nini?
Dunia inaisha tarehe 2.
Na kuna mwingine ule wa alisema Kinangop ati sijui dunia inaisha, watu wakachimba mashimo chini. Na juzi kumekuja Yesu wa Taguloni.
Hii ni maajabu.
Na Maria. Ai, hizo ni maroho tu. Arejo Maria.
Unamaanisha nini?
Adundu, adundu, adundu. Hata saa ingine wanazunguka mpaka nasikia kama nitaanguka. Anaenda na hiyo kaguo. Nabii anaongea, alia. Likia, lina. Olimakita, Bwana anasema. Bwana anasema. Bwana yupi huyo? We mwenyewe hujaolewa. Una hata pikipiki.
Bien, kwani we ni Mluhya? Sasa hii ni beat gani? Ni Afrobeat ama ni afro, ni beat ipi? Hebu tuelezee. Ai, guy. Bien, mwaka huu utatuonyesha mambo. Hapo sijaelewa. Yaani inakaa kama Nigerian, Igbo, inakaa, ai, Bien. Ah, we imba vile unataka juu siwezi elezea kama unaimba Afrobeat, ni Kibaluya, ni nini? Ah, we tumekuachia music. Imba vile unataka bro. Hai. Bien, hii song umeamua kuiachilia lini? Maana tumechoka kusikiliza challenge. Tunataka kuiona live. Mazee wewe bro, bro. I salute you. Anyway, naomba msubscribe, mulike, mshare. YouTube ni Intelligent Detective 1. Yaani detective na 1 zinashikana. TikTok Intelligent Detective 4, TikTok Lite Intelligent Detective 5. Instagram sipo, X Intelligent Detective. You are all welcome.